Ambangile aukubali mziki wa Yanga. E bwana, mara baada ya mchezo kati ya Yanga dhidi ya Real US Monastir kumalizika na Yanga kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, George Ambangile amekubali mziki wa Yanga, ambapo mara baada ya mchezo kumalizika aliweza kuuchambua na kuandika maneno yafuatayo na kuuchambua hivi kwamba Yanga walicheza hii mechi kwa hesabu kubwa sana. Kama katika vipindi vyote viwili wameonyesha sura mbili tofauti, jinsi gani ya kuutawala mchezo na kisha ni jinsi gani ya kuweza kushambulia na pia jinsi gani ya kuzuia na kufunga duka vizuri. Viungo watatu wakati Shwaboi, Aucho na Bangala kipindi cha kwanza walitawala sana mchezo. Bangala kwenye namba 6 wakati Aucho na Shwaboi walisogea juu kama namba 8 wawili. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kuconnect na mawinga wawili ili kucheza mpira nyuma ya fullbacks wa Monastir. Musonda na Morocco walikuwa na movement zao zilikuwa ni nzuri na kubwa, lakini zilikuwa za aina mbili. Movement ya kwanza ilikuwa ni kupita nyuma ya fullback wa Monastir kama Juma Shabani na Lomalisa Mutambala hawajapanda, na pia maana nyingine kushambulia katikati ya fullbacks na center back wa Monastir kama Juma na Lomalisa wamefanya overlap. Wakati huo huo, Aucho na Shoboi kazi yao ni kupokea zile rebounds ili kurejesha mashambulizi tena, sustain attacks. Nafikiri US Monastir ni kama walikuja kwa ajili ya sare. Kipindi cha kwanza walikaa nyuma sana wakisubiri counter attack ambazo zilishindikana kwa sababu ya shape ya ulinzi wa Yanga ilikuwa nzuri pale walipokuwa na mpira, rest defense. Kipindi cha pili Yanga waliamua kumanage mechi, kuwaacha Monastir wakae na mpira wakiwa nyuma, lakini wakivuka mstari wakati Yanga wanapola haraka mpira na kuanza counter attack kwa kutumia kasi ya Morocco, Musonda na Mayele. Na pengine kama kungekuwa na ukatili zaidi basi Yanga ingeweza kushinda mabao mawili zaidi. Jinsi Musonda na Morocco walivyokuwa wanaufanya uwanja kuwa mpana, kuwalazimisha mafullback wa Monastir kukabia pembeni zaidi na kufungua njia za pasi kwenda kwa Mayele. Kennedy Musonda kasi yake, energy yake, upambanaji wake yupo direct sana. Ilikuwa ngumu, kazi ngumu sana kwa mabeki wa Monastir kukabiliana naye. Morocco inaweza asionyeshe chenga nyingi, skills fulani, lakini anajua sana kucheza kimbinu. Anajua kutumia space iliyo wazi nyuma ya fullbacks wa timu pinzani. Bangala akacheza namba 6 halisi, kacheza vizuri. Mayele uwezo wake wa kufanya pasi mbaya iliyopigwa kuonekana nzuri sio kitu cha kuchukulia poa. Yanga kileleni mwa msimamo, wametinga robo finali. Wanasemaje? Mleteni mpinzani yeyote. Hivi Monastir wanashoot on target kweli? Yanga 2 Monastir bila. Alimaliza hivyo George Ambangile ambaye ni mchambuzi kutoka katika kituo cha Wasafi FM na Wasafi TV. Lakini uchambuzi huo aliuandika kupitia Instagram akaunti yake ambayo aliandika baada ya mchezo kumalizika kati ya Yanga dhidi ya US Monastir.